E bana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Kubwa zaidi ni tetesi za usajili zimepamba moto kweli kweli. Kuna mtu kalizwa huko, mchezaji kachukua mikataba kazunguka nayo, amekula kishika uchumba, amesaini mkataba wa awali, lakini mwisho wa siku amewageuka. Bwana, ni nani huyo? Wewe cha kufanya tuliza boli, ungana nasi tu sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Piga Bet. Piga Bet bwana, ndiyo habari ya mjini kwa sasa. Watu wanaenjoy, wanafurahia maisha kweli kweli. Sasa wewe endelea tu kukosa kufurahia maisha huku wenzio wanaenjoy. Kwa namna gani wanaenjoy? Ni rahisi kumiliki vitu vya thamani kama simu pamoja na gari, kwa sababu kwa sasa Piga Bet wana promotion kubwa, lakini wana ile inaitwa shinda ndinga smartphone kila wiki, yani mambo yanakwenda mazuri. Sasa nini hasa ambacho unatakiwa kufanya ni kujisajili tu na Piga Bet, alafu unasubiri kwenye draw ile ichezeshwe uwe mshindi ili unufaike kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo. Dominic Salamba, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki.
Mimi niko vizuri ndugu yangu yani. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay bana, Salamba, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, lakini taarifa zinaeleza Kevin Nashon huenda akajiunga na klabu ya Yanga, lakini hapo awali Kevin Nashon inasemekana alishamalizana kwa makubaliano ya awali na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Na ni hili dili kwenye vyanzo vyako limekakaaje hili Dominic Salamba?
Nafikiri umeniletea habari ya kuni surprise kwa sababu jambo ambalo mimi nilikuwa nishasikia kwamba almost deal done na klabu ya Simba, na mpaka baadhi ya waandishi au wadau wakapost mpaka na picha kwamba tayari mambo ni mazuri, miaka mitatu tena na klabu ya Simba.
Yes. Ndio. Yeah. Okay.
Na binafsi ni kijana ambaye mimi nikimwangalia tunasema ni promising player, kijana ambaye amekuwa akionyesha ubora kwa miaka yote ambayo nimeanza kumfahamu.
Yeah.
Yaani kwenye kila msimu unamwona akiendelea kukua.
Yes.
Unajua hakuna kitu kizuri katika mpira kama kuwa na promising player, mchezaji ambaye wakati wote anakuonyesha kwamba ukiendelea kunipa muda na kuniamini nitaongeza kitu fulani, ukinipa muda nitaongeza kitu fulani.
Yes.
Maana wakati wote ni mtu ambaye yuko tayari kuweza kufundishika, kuweza kurekebisha.
Kabisa.
Kwa hiyo miongoni mwa nyota ambao nimeona ni vijana ambao wamekuwa na uwezo mkubwa, na ukizingatia kwamba kwenye siku za karibuni tumekuwa na changamoto sana ya viungo wa ulinzi kwenye ligi yetu, hasa wazawa.
Yeah.
Tuna changamoto hiyo tuko nayo kubwa sana. Yeye ni kijana ambaye anaonekana kwamba pengine inaweza ikaja kuwa ni solution la kudumu kwenye hilo eneo, tokea katika maeneo yote ambayo ameweza kupita, uwezo alionao, uwezo wa kuweza kukaba, aggressiveness, kuweza kuanticipate maeneo, kuweza kufanya tackling, kuweza kupiga pasi, kuweza ku monopolize space na vitu vingine vingi ambavyo nimeweza kumuona.
Yes.
Kwa hiyo mimi binafsi ni miongoni mwa mashabiki wa Kevin Nashon, na hata nilipomuona kwamba akihusishwa kwenda kwenye hizi timu za Kariakoo, na tayari nilisikia kwamba klabu ya Simba imekaa njiani kuweza kuchukua deal, niliona kwamba anaelekea sehemu nzuri, kwa maana ya kwamba sasa anakwenda kujipambanua kimataifa, kwenda kwenye timu ambazo zinakutaka uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kudhibiti pressure ili uweze kufanya vizuri.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini hilo unaloniambia kwamba inawezekana shilingi kama imegeuka, inawezekana kwa sababu Yanga ni moja ya tabia zao, kwamba kuna mwingine anaona alafu wao wanakuja wanasajili, wao wanakuwa wanasubiri nyinyi muweze kuona, muende kuanza kutengeneza mazingira ya kuapproach, kabla mjamaliza wao wanapita na mchezaji.
Wanapita naye. Yes. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kulishangaa sana, kwa sababu si mara moja si mara mbili kuona dili zikianzishwa kwa kuhusisha Simba, lakini mwisho wa siku dili hizo zinakwenda kukamilikia Yanga.
Duh. Na ni kweli Kevin Nashon anaweza kucheza kwenye klabu ya Yanga ama ndio wale wale wachezaji wa ndani ambao wanasajiliwa na hizi timu kubwa kwa ajili ya kufifishwa na kupotezewa vipaji vyao pamoja na muda, kwa sababu wachezaji wengi wazawa wamesajiliwa kwenye hizi timu, lakini wengine tumeishia kuwaona wakitolewa kwenye timu nyingine kwa mikopo. Je, dili hili likipinduka kweli kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga wakafanikiwa kwa asilimia kubwa, unaiona nafasi ya Kevin Nashon ndani ya klabu ya Young Africans?
Yaani tayari ushapeleka Yanga tayari. Yaani tayari ushakaa ukampeleka Yanga.
Anakwenda vyanzo vya uhakika kweli kweli hivi.
Anyway, mimi nikimwangalia, unajua kama kuna kitu umekizungumza hapo cha msingi sana.
Yes.
Shida sio talents kutoka timu nyingine kwenda Simba na Yanga za ndani.
Yeah.
Shida ni uwezo wa kwenda kuzimaintain zile talent ambazo wanazo zikaenda kuonekana.
Yes.
Yaani unakuta wachezaji hao wanapokuwa wanasajiliwa na hizi timu, kule wanakotoka wanakuwa wanafanya vizuri zaidi.
Very sure. Kabisa.
Lakini wanapokuja kwenye hizi timu, nafikiri maisha, yani mtindo wa maisha ambao walikuwa wanaishi nao kwenye timu hizi za kawaida ni tofauti na mtindo wa maisha ambao wanaishi kwa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukishafika kwenye hizi timu na kama utakuwa hujagundua wanatakiwa uishi kwa namna gani, ni rahisi sana kuweza kupotea.
Okay. Sawa.
Naona kidogo kutoka Tanzania visiwani wao wamekuwa na uwezo mzuri wa kuweza ku overcome hiyo pressure.
Okay.
Na kwa sababu tayari wana tabia, ujue nimewaangalia Wazanzibari ni watu ambao wanapenda kushindana.
Kabisa.
Unaona, wanapenda kushindana ile kwamba mimi naweza.
Kabisa.
Ile inawasaidia sana. Na wakati tamaa. Ndio maana wengi wakija wanafanikiwa, lakini vijana wetu hawa katika maeneo yetu hawa imekuwa changamoto sana wakati mwingine, na ninachokiona mimi kubwa ni mtindo wa maisha. Sio issue ya kipaji, lakini ile kubadilisha mtindo ule.
Okay. Yeah.
Yaani ni kama unatoka kwenye daraja moja alafu unavuka madaraja matatu manne ndio unaingia Simba na Yanga. Hakuna ukaribu wa kimtindo wa maisha hata kihuduma baina ya Simba, Yanga na Azam na timu nyingine za kati hapo.
Yeah.
Kuna gap kubwa kuanzia lipo mishahara, mshahara ambao analipwa mtu wa timu ya kawaida akija Simba na Yanga anaweza kwenda kulipa mara 4 yake ya kile ambacho alikuwa analipwa.
Okay.
Sasa mtu kumuongezea tu mara 4 ya kile ambacho alikuwa analipwa sio kitu kirahisi.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo itamlazimu vitu vingi aweze kubadilisha. Lakini pia hawa vijana wetu wengi hawakupitia kwenye misingi ya kuweza kuandaliwa kuja kuwa wachezaji wakubwa. Hawakupita. Ndio leo tunaanza kuona hawa vijana wa Serengeti Boys, maana hii ndio misingi yenyewe sasa.
Okay. Yeah.
Wanaanza kutengenezwa, tumeingia fainali, wanaenda huku, wanawake wataanza kufundishwa, wanakaa kempu, namna kuweza kuishi, kuweza ku hold pressure na vitu vingine vingi. Hawa huku walikuwa na vipaji vya shule vikaja vikakua. Kwa hiyo mimi nikimwangalia kwa maana ya capacity yake na ability yake, namuona anaweza kwenda kucheza.
Yeah.
Lakini sasa namna ya kwenda ku maintain, kuondoka na kile ambacho anacho akafika na kukiendeleza, iko ni kitu kingine. Kwa hiyo inabakia kuwa ni 50 kwa 50, kwa sababu kipaji ni kitu kimoja, lakini uwezo wa kwenda kupambania kipaji chako ni jambo lingine gumu sana kwa wakati fulani.
Kwa 50. Lakini dili hili likaja kutimia ndani ya Twiga na Jangwani. Kwako wewe ni big yes ama big no, Dominic Salamba?
Kwa kwanza, Nasho mzawa, Nasho kijana, why not Tanzania?
Ndiyo. Safi.
Why not? Ni dili zuri, kwa sababu sasa ukianza leo ukiambia okay, niambie viungo watano bora, sawa, ambao ukitoa kwenye Simba na Yanga wazawa, jina lake itakuwepo.
Nasho.
Sasa why not usione kama ni dili zuri? Kwa binafsi nafikiri kama ikitokea ni among of the good move ambayo itakuwa imefanyika na itakuwa ni mwendelezo ule wa kuendelea kuvichukua vipaji vingi halisi vya vijana kujaribu kuja.
Okay. Okay.
Unajua wakati mwingine unaweza hata hao ambao wametoka Simba wako Yanga kwa Simba sasa hawapati nafasi, lakini kuwa tu Simba, kuwa sehemu ya Simba na kuwa sehemu ya Yanga vile tu anageni vitu vingi sana.
Yeah.
Hata kama akaenda tena kulikotokea kule hawezi kuwa yule.
Yeah.
So unaelewa? Kwa sababu aina ya training, coaching, accommodation zake, misingi, walimu.
Kabisa. Yeah.
Ukienda Simba na Yanga kuna walimu zaidi ya watatu, wanne, watano.
Ndiyo.
Ukienda huko timu yako huko mwalimu wa makipa, kocha mkuu na meneja mmemaliza mpo tu watatu. Mkaenda uwanjani pasi zenu chache, mipira tu na koni, mipira mmemaliza.
Yeah.
Lakini huko wana vifaa vingi. Kwa hiyo unaweza kuwa uchezi lakini ukaendelea kupata vitu vingi ambavyo vitakusaidia kesho na kesho kutwa ukienda Vikindu Sports. No, lakini pia nichukue nafasi hii kuambia ndugu zangu, ndugu yangu Kilambo Mtolo pote pale alipo, wamwangalie kwa jicho la huruma na jicho la kipekee, kwa sababu ni ndugu yangu na haipo kwenye wakati mzuri kutokana na kile ambacho kimetokea jana.
Yeah.
Kwa hiyo yote ambaye yuko naye karibu, ndugu yangu Kilambo Mtolo, hakikishe kwamba anamzingatia kwa umakini, sababu ni kijana wangu, ni ndugu yangu ambaye ningependa kuona kwamba anaendelea kushuhudia fainali za kombe la dunia bila shida, bila bugudha.
Yeah.
Mambo ya mpira yale yapo tu bwana Mtolo, na mpira utaendelea kuwepo.
Yes.
Jikaze, toka nje, tembea, vaa jezi yako, bado wewe ni mshindi, umechukua ubingwa wa Uingereza baada ya misimu miaka 22. Sio ulikuwepo kwenu kijijini, lakini saizi uko mjini na umeweza kuchukua ubingwa.
22.
Hongera zako.
Mimi swali langu lingine la kizushi kwako Salamba. Unadhani sajili hii ni ya kukomoana kwa maana Simba na Yanga, kwa sababu Simba walimtaka, wanakwenda kuikomoa klabu ya Simba, ama ni sajili ambayo ina ufundi mkubwa ndani yake? Kwa mtazamo wako, kwa kuwa wewe pia ni mwalimu wa mpira wa miguu.
Mpira sio kukomoana, sajili si huu ni ushindani.
Yes.
Yaani ushindani ni kwamba siku zote katika kushindana, maana yake inatakiwa wewe uwachukue walio bora na kumfanya mwenzako asipate walio bora.
Yeah. Asipate walio bora.
Ndio maana ushindani. Kuna kipindi Jose Mourinho alimsajili, ataniambia Nalinga kama niko sahihi, alimchukua Mohamed Salah. Akasema sikutaka aende Liverpool kipindi kile mwanzo nafikiri, kwa sababu Liverpool ilikuwa inawania naye ubingwa. Kwa hiyo ukimpa Salah unakwenda kumuongezea mashine. Kwa hiyo akamchukua Salah, akaja Chelsea akakaa, baadaye akaenda Italy, ndio baadaye akazunguka akaja wapi? Liverpool. Lakini misheni yake imekamilika.
Liverpool.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukahodhi ukachukua washambuliaji watatu ili wote uwe nao wewe, kwa sababu wakienda kwenye timu nyingine utakwenda kuongeza nguvu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwenye mpira, na ndio hata timu kubwa. Kwa nini leo tunazungumzia PSG ya dominate ligi ya France, tunazungumzia Bayern Munich ya dominate Germany, tunazungumzia pengine Real Madrid na Barcelona wa dominate ligi ya Spain, ukiangalia basi Juve au Inter kule nani Italy. Kwa nini? Kwa sababu wao wanachukua kila kilicho bora na sio vote wanavitumia.
Yeah.
Mchezaji mzuri yuko Bayer Leverkusen, njoo Bayern Munich. Dortmund njoo. Huko sio Fein njoo. Huko sio labda sio ni Hamburg CV njoo. Unakaa pale. Na wengine hata wapangwi. Kwa hiyo wote walio bora wako pale.
Okay.
Kwa hiyo wana accumulate ili aendelee kuwa bora.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo tu la kawaida kwenye mpira kuweza kuona mchezaji anachukuliwa na timu fulani anakwenda kule anaweza kukaa. Yanga walimchukua Chama akawa mtumii effectively. Leo amekwenda Simba anatumika, anafanya vizuri. Kwa kama angeendelea kuwepo Yanga, manake Simba angekosa ile huduma ambayo leo anaitoa Yanga, ambayo anaitoa Simba.
Yes.
Sio unanielewa sio?
Yes.
Lakini walimchukua akawa naye pale na akawa ni hata sio issue. Yaani anapata dakika 10, saa nyingine hachezi na sio yani sio priority kwenye kikosi.
Yes. Kabisa.
Watu wanaendelea shughuli zao.
Kabisa.
Lakini wenzao walikuwa wanamtaka. Yanga walikuwa ni Nickson Kibabage. Alikuwa yani ni chaguo sio la 3 sio la 4 la 5. Yaani inapotokea ndo acheze. Leo hii akaenda Simba anacheza. Kwa hiyo kuna wakati timu kubwa za tabia ya kuhodhi wachezaji ikae na kaa nao wale wote wakina Sure Boy, wakina Faridi wale wanaozungumzia hawapati nafasi ya kuweza kucheza na wengine wakina Kibwana.
Yeah.
Ni good players ambao kama ukiwatoka mpaka sehemu nyingine ukawapa platform wanaweza kukushangaza pia.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo tu la sajili na ni sehemu ya mpira, kuweza kukomoana ni namna ya kuweza kutafuta matokeo katika msimu unaofuata.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Salamba anasema ni vitu vya kawaida. Na mimi pia nikwambie, siku hizi imekuwa ni kawaida sana kwa kila mtu kumiliki kitu cha thamani kama gari pamoja na simu. Ni rahisi mno. Unataka simu ama unataka gari, basi kuwa mwanachama ama jisajili sasa rasmi na Piga Bet. Piga Bet bwana, wana promotion nyingi nyingi kweli kweli, lakini kabambe na kubwa zaidi ni ile shinda ndinga smartphone kila wiki. Hii bwana inafanya kila wiki inachezeshwa draw pale Alhamis, alafu bingwa anaondoka na simu yake. Alafu kubwa zaidi kuna IST hizi mbili ambazo zenyewe zinafanya zina balance maisha yako. Unajua IST sifa yake nyingine ni nini? Ni gari ambazo hazili mafuta, yani mafuta kidogo, safari ndefu kweli kweli. Sasa unapopata gari kama hii unaenjoy na kufurahia maisha. Lakini hizi stories zote tunapiga sio kwamba utanunua kwa fedha yako. Wewe cha kufanya jiunge tu bwana, hakikisha unakuwa familia na Piga Bet, alafu na endelea kucheza pale, kwa sababu wenyewe wanakuambia jisajili, cheza, shinda. Lakini unapojisajili unakata ticket ya kuingia kwenye draw mbalimbali, na unaweza kuwa wewe ndio mshindi wa IST. Utambe utanue kweli kweli na gari nzuri ambayo kwa sasa kutokana na mfumuko wa mafuta wewe hauna shida barabarani. Piga Bet, huku ndipo janja tulikohamia. Tunasemaje? Jisajili, cheza, shinda. Lakini kubwa zaidi, shinda ndinga smartphone kila wiki. Nilikuwa hapa Dominic Salamba, tumezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera, mwite Dalinga Mfaume, bila kusahau Anko Mate. Hatuna la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika, masalam.